Naam, katika sehemu ya sita tuliishia katika Killing Zone ambapo mambo yanaendelea kuwa magumu sana kwa upande wa Edgar na Mona Lisa wakiwa kule ndani ya msitu. Ni pale alipofanikiwa kukimbia vikosi viwili vya askari waliowakosa kosa kuwapoteza maisha na kuanza kupandisha mlima. Lakini cha ajabu, walivyokuwa wanapandisha kule wanakoelekea ndiko walikuwa wanatokea kikundi kingine cha askari, na hali ilikuwa ngumu sana kwa upande wao, na ndipo walipobadilisha mwelekeo na kuanza kuelekea katika korongo moja ambalo liko kama mita 50 hivi. Lakini wakati wanakimbia, kwa bahati iliyokuwa mbaya kwa upande wa Mona Lisa, hatukujua nini kilimtokea katika sehemu ya sita. Basi karibu katika sehemu ya saba, Bikira Bibi Harusi, mimi nitakujulisha kilichomtokea mwanadamu Mona Lisa pale katika Hako Fire tena ya kutoka kwa wale polisi waliokuwa wanakuja kutoka ule juu ya mlima. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Edgar Mbogo kwa nambari 0717 924 403. Unaweza ukamcheki huyu jamaa na kumpa heshima zake kwa sababu ya kazi zake nzuri za utunzi. Nadhani umefuatilia simulizi nyingi kupitia hapa Simulizi Mix kupitia huyu jamaa. Lakini pia hapa Simulizi Mix, mimi director Owen, tucheki kupitia 0677062012, bila kusahau kwamba simulizi unaipata yote kabisa ndani ya SmixApp. Application ni moja bomba sana ambayo inakupa burudani zaidi ya burudani bila kukwama, bila kusumbua, na zote zimepangwa sehemu moja, hauna shida ya kutafuta ukishapata simulizi husika. Hiyo ni SmixApp, lakini hapa ni Simulizi Mix Entertainment. Studio zetu zipo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Twende katika sehemu ya saba, tunaendelea. Mona Lisa alijikwaa na kuanguka chini huku akiponyoka kwenye mkono wa Edgar ambaye alipiga hatua tatu mbele na kujiangusha chini, kisha akatambaa haraka sana mpaka alipokuwepo Mona Lisa na kumshika mkono, kisha kuanza kumvuta na kutambaa kwa pamoja wakifuata bonde huku mivumo ya risasi ikipita juu yao. Pyu! Ongezani mruzi. Huku baadhi ya risasi zikichimba karibu kabisa na alipokuwepo Edgar, akajua kuwa pasipo kufanya jambo itakula kwao. Hivyo haraka sana akamwachia Mona Lisa akajibiringisha kurudi nyuma ya Mona Lisa huku akikamata vyema SMG yake. "Endelea kusonga mbele, nenda kwenye hilo bonde," alisema Edgar huku akiweka sawa bunduki yake na kuelekeza kule waliko polisi, yani zinakotokea risasi, kisha akasogeza kidole chake kwenye trigger na pasipo kuona adui, maana nyasi ilikuwa zimezidi kimo, Edgar akamenya trigger na kuachia risasi tano mfululizo, na hapo zikasikika sauti za kelele, "Take cover, take cover!" Alafu ukimya wa kama sekunde kadhaa pasipo milio ya risasi. Edgar akatumia nafasi hiyo kumsomba Mona Lisa aliyekuwa amejikongoja kwa kutambaa na kuangukia kwenye ile korongo dogo, maana kama ungesema basi ningekufikia kifuani, huku hatua chache mbele yao kukiwa na korongo kubwa sana lililokuwa limeambatana na mto chini yake. Na wakati huo tayari polisi walishaanza tena kushambulia kwa fujo, ikionyesha walishachukua maficho salama kwao. Edgar na Mona Lisa wakiwa wamejificha kwenye ile korongo ambalo ungezania kwamba ni andaki, walisikia risasi zikichimba kulizunguka lile korongo. "Wamekimbilia pale, shambulieni!" Ndivyo ilivyosikika wakati polisi wanashambulia. "Edi, tunakufa leo," alisema Mona Lisa kwa sauti iliyotawaliwa na uoga akikaribia kuangua kilio. Edgar alimtazama Mona Lisa kisha akajitabasamlisha kumliwaza Mona Lisa, japo moyoni mwake alijua kuwa mambo yalikuwa ni magumu kwa upande wao. "Mona, siwezi kuacha jambo baya kutokea. Niamini, lazima tutafika nyumbani tukiwa na roho zetu," alisema Edgar huku wanasikilizia mirindimo ya risasi. Baada ya sekunde kama 18 hivi, Edgar alikumbuka jambo. Akaikamata magazini ya silaha yake na kuitoa, kisha akaitazama ni kama alikuwa anatazama risasi zilizomo, kisha akaiweka kwenye begi lake na kuchukua magazini nyingine alafu akaitizama. Ni kama alizika nayo akaipachika kwenye bunduki. "Nisubiri hapa nikuonyeshe inavyokuwa," alisema Edgar, kisha akaanza kutambaa kuelekea upande wa mashariki akifuata uelekeo wa ile korongo dogo, akimwacha Mona Lisa akiwa anamsindikiza kwa macho, akimwona rafiki yake huyu ambaye wamerudisha urafiki wao hivi karibuni, akimwona anatambaa na silaha yake mkononi. Mirindimo ya risasi iliendelea. Edgar alipofika umbali wa kama mita 30 hivi, alishatoka kwenye mlango wa mashambulizi, akainuka na kuanza kukimbilia juu zaidi. Sasa Mona Lisa alishaanza kuhisi polisi wanashambulia huku wanasogelea pale alipokuwa amejificha yeye. Hakika Mona Lisa akahisi kuwa siku zake za kuishi hapa duniani zimekwisha na kinachofuata ni kukabidhi roho yake kwa Muumba. "Au ameamua kuniacha peke yangu?" aliwaza Mona Lisa huku akitokwa na machozi. Lakini ghafla akasikia mlipuko mingine zaidi ya risasi ikiwa inakohoa kwa mtindo wa rapidi. "Jificheni, anashambulia kutoka nyuma!"
Zilikuwa ni sauti za mayowe ya polisi waliokuwa wanakimbia ovyo ovyo, huku wengine wakawa wanakimbilia kule alikojificha Monalisa. Lakini ilionyesha kuwa Edgar alishajua kosa alilofanya na kuliweka sawa, akamimina risasi kule walikokuwa wanamsogelea Monalisa na kuwadondosha wawili wakiangukia karibu kabisa na binti huyu mrembo, wakiwa wametandikwa risasi za mgongoni na kupoteza maisha. Lakini Monalisa ambaye sasa matumaini yake alisharudi, alitulia akikodolea macho maiti za askari wale wawili waliolala karibu yake, huku wengine wakitawanyika hovyo hovyo. Kikafuata kimya kidogo, na baada ya sekunde chache wakaanza kushambulia kule ilikotokea risasi za Edgar, huku wanakimbilia upande huo huo, ikionyesha kuwa Edgar alikuwa anakimbilia upande wa mashariki. Wakati huo wakasikia sauti za kugulia maumivu, ikionyesha maeneo yale kulikuwa na polisi waliojeruhiwa. Milio ya risasi na kelele za polisi waliokuwa wanamfukuza Edgar zilizidi kutokomea mashariki. Mwisho milio hiyo ikakoma na kelele zilisikia kwa mbali sana. Msakeni, atakuwa hapa hapa ameishiwa na risasi. Ina maana ilionyesha kuwa walishampoteza Edgar, na hapo Monalisa akatulia kidogo kumsikilizia Edgar. Lakini baada ya kupita dakika 5, Monalisa ambaye alitamani kujitoa eneo lile ambalo aliona kuwa sio salama kwake, akamwona Edgar akiibukia kwenye korongo refu. Twende zetu, nimewacha wanashangaa huko. Hapo Monalisa hakusubiri kuambiwa kwa mara ya pili, akajiokota haraka sana na kudaka mkono wa Edgar, kisha wakazamia korongoni na kutokomea nalo, wakifuata uelekeo wa lile korongo lililokuwa linaelekea upande wa kusini mashariki, wakiwaacha mapolisi wanazunguka eneo la tukio kukagua waliokufa na waliojeruhiwa. Mshenzi sana huyu jamaa, lazima atakuwa ni mwanajeshi tu. Tukirudi pande za kule kwa mkali Joseph Kisona na kundi lake, sasa walikuwa ndani ya gari lao Land Rover 110 na mwili wa kijana Elisha wakielekea porini baada ya kumpeleka mke wa Mapombeka hospitali na kumwacha akiwa amejifungua salama mtoto wa kiume ambaye mke wa Mapombeka aliomba ampe jina la Kamanda Kisona, yani Joseph. Sasa huu si ushahidi lakini? Aliuliza Mzee Mbogo akiwa katika mwendo mrefu sana kama kawaida yake. Huu sio ushahidi, ila hili ni onyo kwa Kingarame, alisema Kisona huku safari inaendelea. Kwa hiyo unaenda kumpelekea? Safari aliuliza Koplo Katembo wakati wanakata kona kushoto kwenye njia panda ya porini. Wewe niachie mimi uone, alijibu Kisona, huku baada ya kutembea kama mita 50 Kisona akasema, simamisha gari. Mzee Mbogo alisimamisha gari mara moja, na hapo Kisona akatoa amri kuwa mwili wa Elisha ukatupwa mita chache kutoka barabarani, yani kwenye kichaka, lakini kwa macho ya kawaida wangeweza kuona kwa yeyote yule atakayepita njia ile. Kisha pasipo kupoteza muda akaingia kwenye gari lao na kuondoka zao kuelekea kule porini, huku mbele yao wakianza kuona moshi mzito ukifuka usawa barabarani kilomita kama 7 hivi mbele yao. Tayari kimenuka huko, alisema Kisona, huku Mzee Mbogo akikanyaga mafuta kwa nguvu kuelekea kule kunakofuka moshi, ambapo walitumia dakika zisizofika 10 kufika eneo lile wakikuta tupu. Zaidi waliona gari likiwa linaendelea kuteketea kwa moto. Kisona akashuka na kukagua eneo lile kuona mambo mawili matatu, ikiwa ni maganda ya risasi kadhaa yakiwa katika makundi. Hapa Edgar amepewa kesi, alisema Kisona wakiwa njiani wanasonga mbele kuelekea kwenye kambi ya polisi kule kwa wakulima. Mafinga mjini ni kimji kidogo kilichopo kilomita 150 kutoka Makambako. Ndani ya nyumba moja kubwa ya kifahari inaonekana Mercedes Benz moja nyeusi nje. Alionekana binti chotara wa Kiarabu Salma akiingia ndani ya nyumba kubwa na kuelekea moja kwa moja sebleni ambako alimuona baba na mama yake wakiwa wametulia mezani wakipata chai. Mdau, nadhani unamkumbuka vyema huyu binti mrembo tulitoka naye wapi? Lakini kwa nini tunaanza kumwongelea kutokea hapa? Endelea kuwa nami, nitakujulisha. Lakini ni kama walikuwa wameganda huku wakiwa wametega masikio kwenye redio, ikionyesha walikuwa wanasikilizia kitu muhimu sana. Jambazi huyu aliyejulikana kwa jina la Edgar Mbogo bado anaendelea kumshikilia binti Monalisa Anderson kwa siku ya 5 sasa. Akiongea msemaji wa jeshi la polisi ambaye yupo huko polini wanakomsaka jambazi Edgar anasema ya kuwa jeshi la polisi linaendelea na juhudi za kumsaka jambazi huyu pamoja na washirika wake aliosafiri nao kutoka Mbeya kuja kumsaidia mwenzao kutoka Songea aliyeuawa katika mapigano na polisi. Akiendelea kuongea, msemaji wa polisi alisema ya kuwa jeshi la polisi linafanya jitihada za kumwokoa binti Monalisa.
Maneno hayo yalisikia kutoka kwenye redio kubwa iliyokuwepo ndani ya jumba hili la mzee Mohamed. Unajua hizi habari zinanichanganya sana toka nimeanza kusikia, alisema mzee Mohamed, ambaye kiukweli habari hizi zilimnyima amani yeye na familia yake ambao waliamini kuwa Edgar hawezi kuwa jambazi. Jamani, sisi ndio tumemwacha pale hotelini Makambako? Aliuliza mama Salma, na Salma kadakia. Yaani mimi nilikuwa siamini kama kweli kuna watu wanasingiziwa kesi. Sasa ndo nimeamini, alisema Salma, na hapo ukazuka mjadala mrefu sana wakiongea na kukumbushana jinsi safari yao ilivyoanza na kufika Makambako na kumwacha kijana huyu waliyempa lifti. Jamani, mimi naenda Njombe kukutana na RPC nikamweleze kuwa kijana huyu sio jambazi na mimi ndiye niliyemwacha Makambako ili asubiri usafiri wa siku ya pili, alisema mzee Mohamed, huku mke wake na mwanae Salma wakipendekeza kwamba waende wote ili wakatoe ushahidi kuwa na wao walikuwepo wakati wanasafiri na Edgar. Hapo mzee Mohamed na familia yake walijiandaa kwa safari, na baada ya lisali moja mbele walikuwa ndani ya benzi jeusi wakielekea Njombe kutoa msaada wa kiushahidi kwa RPC ili kumwokoa Edgar, pasipo kujua kuwa kuna kamanda Kingarame yupo katika mchezo huo. Na waonea huruma sana watu kama wakithubutu kwenda kutoa na kushusha maneno haya kwa mzee Kingarame. Kitakachowakuta kiukweli sijui. Ila wewe endelea kuwa nami, tupo katika sehemu ya 7, Bikira ya Bibi Harusi. Tukija upande mwingine, saa 6:15 ndio muda ambao Kisona aliingia katika kambi ya muda ya polisi akipishana nukta chache na magari mawili ya polisi yaliyokuja na mbwa wanne wakubwa wenye mafunzo ya kufuatilia nyayo na harufu kutoka Iringa kwa ajili ya kumsaka jambazi Edgar. Na pale makamanda hawakumjali Kisona haraka sana, wakaamuru mbwa waingizwe msituni kumsaka Edgar. Ikawa hivyo, wakaondoka polisi 15 wakiwa na wale mbwa wanne wakienda kuanzia kule yalikotokea mapigano ya mwisho. Ndio bwana Kisona, za toka asubuhi. Sasa RPC aliongea huku akimtazama Kisona. Kwangu ni salama, sijui kwa upande wako, alisema Kisona ambaye wenzake aliwaacha kwenye gari. Ni kama RPC alivuta pumzi ndefu na kuzishusha kwa nguvu. Kweli ujambazi Edgar amezidi kupunguza askari wangu. Yaani tokea asubuhi tunaendelea kupokea maiti mpaka wameshakufa watu zaidi ya 10 na majeruhi kibao, alisema RPC kwa msitizo mkubwa huku wenzake wakiwa kimya kabisa. Da, pole sana. Vipi ile gari liloungua pale barabarani? Aliuliza Kisona swali ambalo yeye binafsi jibu alikuwa nalo. Yaani kwa kweli alichokifanya yule kijana lazima akilipia siku akikamatwa. Unajua amelipua ile gari lilikuwa na watu mle ndani, alisema RPC Linga kwa sauti iliyojaa uchungu mkubwa sana, huku OCFFU Ruvuma akidakia. Yaani huyo mshenzi sitokuwa na huruma naye. Yaani inabidi akiuawa mwili wake ubebwe na kutembezwa hadharani. Hapo Kisona alicheka kidogo kiasi cha kuwashangaza makamanda wale. Kisona, kuna cha kuchekesha hapo? Au unataka kuongeza tena mafumbo yako? Aliuliza RPC Ruvuma kwa sauti iliyojaa mshangao kweli kweli. Hapana mzee wangu, ila nacheka kwa huzuni, alisema Kisona, na hapo makamanda wale wakashusha pumzi na RPC Ruvuma akaongea. Ni kweli bwana Kisona, inatia uchungu sana. Yaani vijana wetu wanauawa hovyo hovyo, alafu kajitu kenyewe hakaeleweki hata kidogo yani. Hapo Kisona akacheka tena. Sihuzuniki kwa ajili ya waliokufa, ila nahuzunika kwa watakaoendelea kufa, alisema Kisona na kuwafanya wale makamanda washangae tena. Ina maana Kanali Kisona unahisi kwamba vijana wataendelea kufa wakati tumeongeza nguvu ya kumnasa huyu mshenzi na wenzake? Aliongea RPC Linga kwa mshangao na hamaki kubwa sana. Kuna kitu ambacho bado mkijui katika msako wenu. Mnasema polisi wengi wameuawa wakiwa wanapambana na Edgar ambaye amechoma gari likiwa na watu ndani yake, si ndio? Ni kama Kisona aliuliza. Ndio, au hukusikia wakati mkuu anasimulia? Aliuliza OCFFU wa Ruvuma. Okay, kwa hiyo jambazi alikuwa mmoja dhidi ya polisi wengi, aliuliza tena Kisona, na hapo hao makamanda wakacheka kwa hasira. Huwa nasikia kwamba huko kwenye mafunzo ya jeshi na wachanganyaji bangi kwenye chakula, alisema RPC Ruvuma, na wote wakacheka tena kasoro RPC Linga peke yake. Hebu tumsikilize kwanza, huwa anaongea pointi za maana sana huyu jamaa, alisema RPC Linga, kisha akamgeukia Kisona. Ndio Kisona, ripoti nasema kwamba alikuwa peke yake na ameonekana akimkimbiza yule binti, alisema RPC. Hapo nikukumbushe jambo moja uliloniambia. Ulisema amewachoma watu kwenye gari, si ndio bwana RPC? Aliuliza Kisona, na hapo wote wakawa kimya wakifuatia amri ya kiongozi wao. Ndio, tena ni watu kama nane hivyo wamefia pale ndani ya gari, alisisitiza RPC Linga, na Kisona akatabasamu kidogo. Kuna kitu sijui kama alikwambia kuwa lile gari lilikuwa na tatizo la tairi, aliuliza Kisona, na hapo OCFFU akadakia. Lakini sio sababu kufanya Edgar kwamba ashindwe kulipua gari, Hapo Kisona akacheka kidogo kicheko cha utulivu. Ni vyema ukajibu kama uliambiwa au hukuambiwa. Maana kama hilo nilijua, nadhani utakuwa unajua juu ya damu zilizotapakaa nje ya gari na maganda ya risasi iliyowashambulia watu waliokuwa nje ya gari. Hapo makamanda wakatazamana kwa mshangao. Ina maana tuamini ya kwamba majambazi walikuwa wengi au? Alishindwa kumaliza RPC Luvuma. Ngoja kwanza, sio hili tu, mna maswali mengi ya kujiuliza. Maana ili gari liungue moto ni lazima risasi nyingi zipigwe kwenye tanki. Je, wakati huo polisi walikuwa wapi wakati Edgar ameacha kuwashambulia na kumimina risasi kwenye gari? Kwa swali hili ni kama makamando alipigwa na butwa fulani ambalo liwafanya watulie kwa nukta chache kabla OCFFU kutoka Ruvuma hajajibu. Lakini hazikuhitajika risasi 30 kulipua gari, pengine ni moja tu ilitosha kufanya hivyo. Kwa jibu hilo, Kisona ambaye hakuweza kuwaeleza moja kwa moja juu ya tuhuma zake kwa SSP Kingalame aliona wazi kuwa bado ipo ngumu sana mbele yake. Hakika nawaambia, kama hamtajua nani yupo nyuma ya hili, mtaendelea kupoteza askari wengi sana, alisema Kisona, kisha akawaaga wale makamanda na kuondoka zake, akiwaacha wale makamanda wa jeshi la polisi wakimsindikiza kwa macho mpaka alipopotelea nje ya hema. Ndipo RPC Iringa akawatazama wenzake. Jamani, tukubali tukatae, maneno ya huyu jamaa yana maana kubwa sana. Mnaona kama tukienda kwenye eneo la tukio tukajionee si wenyewe? Alishauri kamanda huyu wa polisi mkoa wa Iringa na wenzake wakamuunga mkono na kutoka nje ya hema wakielekea kwenye magari yao, wakimwona Kisona akiwa na askari wake wamezunguka kwenye boneti la gari yao wakitazama ramani yao na kuonyesha baadhi ya sehemu. Siombei iwe kweli kwamba hili swala linahusisha wenzetu, maana ni aibu kubwa sana kwa jeshi la polisi, aliwaza kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, sawa na mawazo ya RPC Ruvuma. Na kama kuna polisi wanahusika, maana yake ni kutokea Songea na Kibabu ni mmojawapo. Mpaka hapo RPC Ruvuma alishahisi kuwa aibu yenye utata inakuja upande wake, pengine kumuingiza matatani kwa kutokuwa makini juu ya mwenendo wa askari wake. Kama ni hivyo, huyu kijana anahusikaje? Aliwaza RPC Ruvuma akimaanisha Edgar anahusikaje, maana hata kama Sergeant Kibabu ni mhusika na Edgar ni mwenzake, basi asingeweza kumsaka Edgar na kusababisha jambo hili kuwa kubwa kiasi hiki. Wakati RPC Ruvuma anawaza, RPC Iringa naye alikuwa na waza yake. Kama ni kweli Kisona anachokisema, basi tunaingia mashakani muda sio mrefu. Hakika hapo mdau wa stori za Edgar Mbogo unapata ukweli kuwa sio kwamba hawakumuelewa Kisona, ila walijifanya kuto kumuelewa ili wajaribu kuikwepa aibu hii, pasipo kujua kuwa Kisona huku nyuma yao alikuwa anazidi kuipitia ramani kwa umakini mkubwa sana, akitazama eneo ambalo inasemekana Edgar alionekana kwa mara ya mwisho upande alioelekea. Mnaiona njia inaelekea kwenye kile kiwanda cha kukaushia majani ya chai. Kwa hiyo basi wakijitahidi sana wanaweza kufikia hapa. Hapa kuna kilomita 21, alisema Kisona kwa sauti ya chini kidogo. Hakutaka polisi waliokuwa eneo lile waweze kusikia chochote. Na kama watafanikiwa kufika hapa, basi itakuwa ni usiku mkubwa, hivyo watalala hapa. Na kama wakilala hapa, kuna hatari kubwa sana inaweza kutokea kwa wale hapa kiwandani. Wanaweza kuwachongea kwa polisi, hivyo tunatakiwa kuitafuta njia hii tuwai hapa na tukachukua vijana wetu na kuwakilisha ushahidi tutakaowatia watu baroni na kuacha huru hawa vijana wetu, alisema Kisona na kuichukua ramani, kisha wakaingia kwenye gari na safari ikaanza kurudi barabara kuu kule walikoelekea makamanda wakuu. Mzee Mohamed na familia yake walifanikiwa kufika Njombe mida ya saa 8 kasoro na kuelekea moja kwa moja kwenye kituo cha polisi wilaya ya Njombe. Wakawaomba kuonana na RPC Iringa, lakini wakaambiwa hayupo. Wakaomba kuonana na OCD mwenyewe, wakaambiwa kuwa alikuwa busy na pilikapilika za operation za kifo mkononi, labda mida ya usiku ambayo ndio wanarudi kutoka porini. Wanafamilia hawa wakajadiliana kwa dakika kadhaa na kufikia maamuzi ya kuwasubiri. Kwa sababu tumeamua kusaidia, basi tuwasubiri hapa mpaka usiku na ikibidi tulale hapa hapa Njombe tuondoke kesho asubuhi. Hivyo wakatafuta sehemu nzuri ya kupumzika na mwisho wakapata Serena Hoteli, sehemu ambayo kiukweli hapa Njombe kipindi hicho ndio ilikuwa hoteli pekee yenye hadhi ya kupumzika mtu mwenye fedha zake. Wakati wazee hawa wanachukua chumba nambari 28 ghorofa ya pili, Salma alichukua chumba namba 18 jirani kabisa na chumba namba 17 katika jengo hili la chini kabisa. Saa 8:30 Kingalame na askari wake watano walisimamisha gari kwenye kimwinuko fulani hivi katika njia moja nzuri ya magari ikiwa kilomita kama 10 hivi na 5 kutoka barabara kuu iendayo Makambako. Hawa washenzi lazima watakuwa wanakuja huku. Hebu jaribu kusonga mbele, inaonyesha kama kuna kiwanda hivi au kimji kidogo hapo mbele.
Alisema Kingarame ambaye aliona nyaya za umeme na simu ya kampuni ya mawasiliano ya serikali. Hokororo akaondoa gari na kusonga mbele huku askari watano nyuma yake wakiwa makini na SMG zao mikononi. Wakajigawa katika utazamaji wakati gari linatembea, wakazidi kusonga mbele. Nusu saa baadaye waliingia kwenye kiwanda kimoja cha kukausha majani ya chai, sehemu ambayo ilikuwa na majengo machache ya kulala wafanyakazi na mawili makubwa sana, huku moja likiwa linafuka moshi na jingine likiwa limefungwa kwa mageti makubwa likionyesha kuwa ndio gara la kuhifadhia majani ya chai yaliyokaushwa. Baada ya kusimamisha gari lao, mlinzi mmoja akawasogelea na kuwasalimia. Habari za kazi mafande. Ilichukua kama dakika nzima kabla Kingarame hajaongea neno. Wewe ni nani hapa? Aliuliza SSP Kingarame kwa sauti fulani hivi ya kibabe. Mimi ni mlinzi wa hapa, alijibu yule mlinzi ambaye aliona fika kuwa jamaa hawa hawakuwa wanahitaji mazoea na mtu. Vipi, kuna watu fulani umeona hapa, yani kijana wa kiume na wa kike ambaye mabegi mgongoni? Aliuliza Kingarame akimkazia macho jamaa yule. Alijitambulisha kwamba ndo mlinzi wa mara pale. Hapana, sijaona mtu yoyote zaidi yenu, labda kama wafanyakazi wa hapa kiwandani. Hapo Kingarame akatulia kidogo kama anawaza jambo, kisha akamtazama yule jamaa. Vipi, hapa mna namna ya mawasiliano? Aliuliza Kingarame. Ndiyo, kuna simu sehemu tatu, kwenye kibanda changu, ofisi ya mkuu wa kiwanda na kwenye jengo la wafanyakazi, alijibu kwa kufafanua yule mlinzi. Okay, kuna jambo nataka unisaidie, alisema Kingarame, kisha akaanza kumpatia maelezo yule jamaa, na alipomaliza akampa namba za simu za hoteli akimweleza kuwa atakapopiga aulizie Kingarame. Kumbuka hilo jina, yani usisahau na wala usifanye makosa juu ya hilo, alisema Kingarame huku akichanganya na vitisho na ahadi ya zawadi endapo atafanikiwa kuwaona watu hao na kutoa taarifa. Ila ukikosea utalipia na usimwambie mtu yote juu ya hili, alimaliza Kingarame na kuondoka zao akimwacha yule kijana mlinzi anawasindikiza kwa macho. Makamanda wa polisi ndio walikuwa wanafika eneo la tukio, yani pale kwenye gari lilokuwa linaungua, huku viazi na miili ya wafanyakazi ikiendelea kuungulia ndani ya gari lile. Wakasimamisha magari yao pembeni kabisa ya lile gari lilokuwa linaungua na kushuka kutoka kwenye gari hayo na kuanza kukagua maeneo yale kama walivyoelekezwa na Kisona. Ni kweli waliona damu nyingi zikiwa sehemu mbalimbali nje ya gari, ikionyesha wazi wafanyabiashara hao waliuawa nje ya gari. Na wakati huo gari la kina Kisona lilikuwa linaingia maeneo yale. Naona mnakagua kidogo hapa, alisema Kisona ambaye makamanda walimuona kama mzimu hivi. Hivi hawajamaliza tu uchunguzi wa eneo la zoezi? Alijiuliza RPC Linga akijua fika uwepo wa mtu huyu maeneo haya ndio chanzo cha kugundulika mchezo mchafu uliokuwa unachezwa na wenzao. Ndio bwana, ila ngoja tuchunguze kama damu za kina nani, maana kuna askari wengi wamepigwa risasi, alisema RPC Linga. Na wakati huo huo wakaona vijana wawili wenye mbwa sita wakija mbio mbio. Vijana hao walionekana kuwa na jambo fulani la muhimu la kuambia polisi wale. Waliwasogelea polisi waliokuwa wanaendelea kupekua pekua eneo lile na kueleza, mafande, kuna mtu amekufa kule karibu na barabara, alisema mmoja wa wale vijana. Sehemu gani? Aliuliza OCFFU wa Ruvuma, na wale vijana walitoa maelezo vizuri ya kuwa vijana wenzao wako eneo la tukio, wao wametumwa kuja huku kutoa taarifa kwa sababu waliona magari ya polisi yakija kutokea huko porini. Mida hii ndani ya Serena Hoteli mambo yalikuwa ni ya mshamsha kama kawaida. Marafiki wao na familia zao, yani mzee Anderson na mke wake na dereva wao ongeza Misago na mke wake na kijana Erasto, walikuwa kwenye meza yao ambayo toka wamekuja hapa Njombe ni kama waliikodi, maana kila siku na kila wakati walikuwa wanaikalia wao. Ila tofauti na siku zilizopita, leo Mama Monalisa alionekana anakunywa sana kupitiliza siku zote zilizopita, na tena leo hii alikuwa anakunywa mvinyo mwekundu kutoka Dodoma na sio pombe kali kama jana na juzi. Ila ni tofauti na siku zilizopita, leo Mama Monalisa alikuwa anakunywa sana, na hii ni kutokana alikunywa kupitiliza siku zilizopita. Tena alikuwa anatumia mvinyo mwekundu kutoka Dodoma na sio pombe kali kama jana na juzi, huku wenzake wote walikunywa pombe kali kweli kweli. Kwa upande wa Anderson alikuwa anaendelea kuchapa pombe huku akimfuatilia Erasto ambaye kama wazazi wake alikuwa amesharewa sana, akionekana mara kwa mara kumwita mhudumu na kumwagiza vinywaji, lakini kama ungekuwa makini lazima ungeona ishara walizokuwa wanaonyeshana. Na baada ya muda kidogo yule mhudumu akapotea kidogo, na baada ya dakika kama 10 akaonekana akiwa amevaa nguo za kiraia, yani suruali nyeusi na t-shirt jeupe na jaketi zito. Akasimama mlangoni na kumkonyeza Edgar kwa umakini wa hali ya juu sana, Ishara zile zaidi ya Erasto mwenyewe ni baba mkwe wake mtarajiwa tu ndiye aliona. Kwa umakini wa kilevi, Erasto akamwonyesha ishara ya kuwa atulie kama dakika chache hivi amalize kunywa. Wakati hayo yanaendelea, ghafla mzee Anderson akajisikia tumbo. Oh, mama Mona, tumbo linaniuma sana. Wote wakamtazama mzee Anderson. Nini tena baba Mona? Ni kama watu wote walimuuliza kwa pamoja, akiwemo mke wake Bwana Misago na mke wa Misago. Sijui, naona tu kwamba tumbo limenishika ghafla, alisema Anderson huku anajaribu kuinuka na kuyumba kidogo. Mke wake akamdaka. Hebu nikupeleke chumbani, alisema mke wa Anderson na kuanza kumkokota mume wake kuelekea ndani ya jengo kubwa la hoteli, huku mke wake akiingiwa na wasiwasi mkubwa juu ya afya ya mume wake. Lakini hali ilibadilika baada ya kufika ghorofa ya pili. Akashangaa kumwona mume wake akijitoa kwenye mikono yake huku anatabasamu. Mke wake akamshangaa sana. Nini sasa? Mbona umekuwa na vituko sana wewe mwanaume? Aliuliza mke wa Anderson kwa sauti iliyojaa hasira, lakini baba Monalisa alicheka kidogo huku akigeuka nyuma na kuchungulia kwenye ghorofa ya chini. Alisema Monalisa huku mke wake anageuka na kuchungulia kule chini. Mchezo gani? Mbona sioni kitu? Aliuliza mama Monalisa, na ni kweli hakuona kitu. Tulia kwanza, usiwe na haraka, alijibu Monalisa, na wote wakatulia. Baada ya kutulia kama dakika 5 hivi pasipo kuona kitu chochote, mama Monalisa akamgeukia mume wake. Unajua baba Mona, pombe zimeanza kushinda eh? Hebu ndio bwana kwa wenzetu, alisema Monalisa ambaye hakujua wapo hapa kwa ajili gani. Wewe subiri kidogo bwana, mbona unakuwa na haraka sana? Alisema Monalisa aliyekuwa anaendelea kutazama kule chini. Bwana, mimi na shughuli chini, ikiwa tayari utaniambia, alisema Monalisa huku anaondoka kushuka chini. Baba Monalisa akamdaka mkono. Subiri kwanza, utaharibu, hebu tazama kule, alisema Monalisa kwa sauti ya chini kama ya kunong'ona. Na hapo Monalisa naye akatulia na kutazama chini, akamwona Erasto anatembea taratibu kuelekea upande wa chumba chake kilipo. Nini sasa? Mbona sioni kitu? Aliuliza mama kwa sauti kama ya mume wake, yani ya kunong'ona. Wewe muangalie tu huyo mkweo, alijibu Mona huku akiendelea kumtazama Erasto aliyekuwa anaelekea chumbani kwake mpaka alipofika kwenye mlango wa chumba nambari 16, kisha akasimama na kutoa funguo. Wakati huo mlango chumba nambari 18 ukafunguliwa na kutoka binti mmoja mrembo kweli kweli, mweupe akichotara, aliyejitanda nguo zake mpaka kichwani akiachia uso wake wa duara ukionekana. Hapo Erasto akaacha kufungua mlango wake na kumtazama yule binti. Baba na mama Monalisa wakatulia wakimtazama, na japo hawakusikia maongezi ya mkwe wao na yule binti wa kichotara, lakini waliona kama vile Erasto anamsemesha yule binti ambaye ni kama hakumjali. Akaendelea na safari yake. Erasto akamsindikiza kwa macho yule binti aliyeelekea nje ya jengo la hoteli, huku akipishana dada mhudumu ambaye naye alivalia nguo za kawaida na sio sare za kazi. Akamfuata Erasto pale mlangoni ambaye alijifanya kuwa busy akifungua mlango baada ya kumwona mhudumu huyo anakuja, na mpaka hapo mama Monalisa akashtuka akionyesha kubadilika uso wake kwa mshangao, maana alianza kuhisi kinachoendelea. Ni alizidi kuduana kwa maki baada ya kushuhudia Erasto na yule mwanamke ambaye toka amefika hapa Serena huwa abanduki hapa hotelini, hata pale muda wa kazi unapoisha, tofauti na wenzake. Wakaingia ndani ya chumba nambari 16, chumba ambacho kilichukuliwa kwa ajili ya Erasto. Mama yake Monalisa akamtazama Monalisa kwa mshangao kweli kweli. Yaani baba Mona, unayajua haya mambo? Aliuliza mama Monalisa kwa sauti ya mshangao wa fumanizi. Sio mimi tu, hebu subiri kidogo, alisema Mona huku ageuka na kuwatazama watu wawili waliokuwa wanafunga mlango wa chumba chao pale ghorofa ya pili, chumba namba 28. Kisha wakawapita pale walipokuwa wamesimama wakiwasalimia na kuelekea kwenye ngazi, kisha wakashuka zao. Walikuwa ni mme na mke wenye asili ya Uarabu uliokuwa unafifia, waliovalia kistaarabu, mke akivaa kama yule binti aliyetoka chumba nambari 18. Unataka kuniambia huu mchezo umeanza toka jana? Aliuliza mama Monalisa kwa sauti ile ile ya mshangao. Sio jana bwana, toka siku tuliyofika, alisema Mona huku wakigeuka na kutazama kule chini. Hako kanatoka, alisema Monalisa baada ya kumwona yule dada mhudumu akitoka ndani ya chumba na kuelekea upande wa nje ya hoteli. Kumbe unamsingizia, mbona ametoka? Alisema Monalisa akionyesha kupata ufadhali. Wewe subiri ujionee, mbona leo cha mtoto? Alisema Monalisa, na mke wake akatulia akionyesha kupata shauku ya kujua kinachoendelea. Tuache ushilawadu huko hotelini, basi tuende upande mwingine. Itakuwa ni pale pale alipouawa Isaya.
Alisema mkuu wa polisi mkoa wa Ruvuma, huku wote wakiwa katika butwa. Hebu tuwai, pengine ni raia tu aliyeuawa, alisema RPC Linga huku akiingia kwenye magari na kuondoka mbio mbio kuwahi sehemu walioelekezwa, huku Kisona akiwafuata kwa nyuma kabisa. Inawezekanaje mauaji yatokee mfululizo namna hii wakati mpaka sasa tunapambana na mtu mmoja tu? Aliwaza RPC Luvuma wakati akiwa njiani ndani ya gari lake, na jibu lake likajibiwa na RPC Linga aliyekuwa na waza ndani ya gari lake lililokuwa la pili kati ya msafara huu nyuma ya gari la RCO Iringa. Kama msipompata mhusika halisi, mtaendelea kushuhudia vifo vingi vya askari wenu. RPC Ilinga aliyakumbuka maneno ya Kisona. Yule sio chizi, ana akili zake timamu na anajua kinachoendelea, aliwaza RPC Iringa. Kisona akiwa nyuma kabisa msafara huu alishuhudia ukisimama pale pale walipotupa mwili wa kijana Elisha aliyejaribu kumshambulia mke wa Mapombeka kule Makambako mjini, ambapo sasa waliweza kuona vijana kadhaa waliovalia nguo chakavu za kiraia wakiwa wamezunguka sehemu moja. Sasa watafunguka akili, alisema Kisona akiwaambia wenzake mle ndani ya gari ambalo sasa lilishapunguza mwendo wakitafuta sehemu ya kuliegesha. Mzee Mbogo alisimamisha gari. Kisona na Mzee Mbogo mwenyewe wakashuka kuelekea kwenye ule mwili wa Elisha ambako makamanda nao walielekea, wakiwaacha wakina Katembo na askari wengine wakijipanga kuzunguka eneo lile wakifanya kama namna fulani hivi ya ulinzi, tofauti na polisi wenzao waliokuwa wamebaki kwenye magari, huku wengine wakishuka na kuwafuata wakubwa wao. Jamani, huyu kijana amekutwa na nini tena? Alipayuka OCFFU kwa sauti iliyojaa mshangao na uchungu mkubwa sana, huku akishika kichwa kwa mikono yote miwili kiasi cha kuwashangaza makamanda kutoka mkoa wa Iringa. Kwani naye huyu ni askari? Aliuliza RPC Linga kwa mshangao huku akimtazama OCFFU. Ndio, huyu ni askari wetu kutoka Songea na ni mmoja kati ya askari anayeshiriki kwenye operation, alisema RPC Luvuma kwa sauti iliyojaa huzuni kubwa. Poleni sana makamanda, alisema Kisona baada ya kusogelea pale walipokuwepo makamanda wa polisi ambao walimgeukia na kumtazama pasipo kutoa jibu, kisha wakatazamana wenyewe. Ni kwamba waliona kama Kisona anawasanifu, maana ni muda mchache ametoka kusema kuwa wataendelea kupokea taarifa za vifo vya askari wengine. Jamani, mbona sielewi jinsi ya mambo yanavyoenda? Aliuliza RPC Linga kwa sauti ya juu iliyojaa ghadhabu. Hapo wenzake wakatulia kimya, ni kama hawakumuelewa kamanda huyu alikuwa anaongelea kitu gani. Inakuwaje askari aliyekuwa kwenye operation na amekutwa amekufa kama hivi? Tena amevaa nguo chakavu za kiraia? Tuseme na huyu alikuwa anaenda kutafuta wanawake mchana kama huu? Aliuliza RPC Linga ambaye sauti yake ilionyesha wazi kuwa amechoshwa na matukio ya kushangaza yanayoendelea. Wakati huo huo, barabara kuu mita kama 200 hivi kutoka pale alipokuwepo ilionekana gari la polisi aina ya Toyota Land Cruiser likikatiza kwa fujo likitokea upande wa Njombe na kuelekea Makambako likiwa na askari watano nyuma wenye silaha zao, lakini ilionekana likisimama kwa breki za ghafla na kupiga U-turn likirudi likotoka na kukata kona kushoto na kuingia kwenye ile njia ya vumbi na kusimama pale pale walipokuwepo makamanda. Kisha akashuka SSP Kingarame na kuwasogelea wenzake. Bwana, asubuhi tumemkuta Isaya na sasa huyu simjui hata jina lake. Hivi kuna nini kinaendelea? Alisema RPC Linga kwa sauti ya ukali, na hapo Kingarame akajua kuna tukio ambalo linafanana na lile la asubuhi limetokea, na hapo mapigo yake ya moyo akamwenda mbio za farasi, akizingatia kuwa kuna mtu alikuwa anaenda kumfuata Makambako aliyempa kazi ya kumfuatilia Isaya kabla hajajua kuwa tayari ameshauawa. Huyu anaitwa Elisha, ni PC Elisha polisi CID kama yule aliyeuawa asubuhi, alifafanua OCFFU na kufanya kichwa cha SSP Kingarame kichemke kama vile kuna wadudu ndani ya ubongo, mchemko ambao ulisababisha tumbo la Kingarame liungurume na kujaza hewa ambayo haikuwa na sehemu ya kutokea zaidi ya kwenye makalio ya mtu mzima huyu ambaye valvu zake zilishindwa kuzuia na kuachia hewa hii itoke kwa mkupuo mmoja maana hali ilikuwa tete kwa upande wake. Ona sasa tunashindwa kuwa na ma SP leo makini na askari wao, aling'aka RPC Linga, na hapo Kingarame akaona fadhari, maana mzigo wanasukuma wale maafisa wadogo, maana endapo ingebainika kuwa Elisha ni mmoja wa askari ambao alikuwa nao yeye, angetiliwa mashaka mara moja na maswali yangekuwa mengi na pengine ungebainika mchezo wake mchafu anaocheza. Ni uzembe mkubwa, yaani huyu ni mtu wa pili tunampoteza kwa mtindo huu, alisema Kingarame kwa sauti iliyoonyesha uchungu wa hali ya juu sana.
Lakini wakati huo Kisona alijikoza kidogo na kuomba attention kwa wale makamanda ambao walimtazama, huku Kingarame akiwaza la kwake. Pumbavu, kumbe huyu mzimu yupo hapa. Ni kama macho yake yalikutana na Kisona akitabasamu. Ndio bwana Kisona, una lolote la kuongea? Aliuliza RPC Linga huku akimkazia macho Kisona. Ya, lipo, ila kama mlishindwa kujua mara ya mwisho yule marehemu asubuhi alikuwa na nani, basi hata huyu mtashindwa kujua kwamba imekuwaje yupo hapa na alikuwa anafanya nini mpaka kifo kinamkuta. Maana inaonyesha kwamba marehemu amekufa na siri nzito sana. Hapo makamanda wakamtazama tena huku Kingarame akizidi kujawa na mashaka moyoni mwake. Itajulikana vipi wakati askari watanyika vyo kuwasaka majambazi? Alijibu Kingarame jibu ambalo kwa haraka haraka ungezania kuwa ni kweli lilikuwa sahihi. Lakini hakuna askari asiye na kikundi, na hakuna kikundi ambacho hakina mkuu wake. Mfano kwa huyu RPC ana gari lake na askari wake. Hivyo je, hata kama RPC asipoangalia askari wake itashindikana kwa askari kutambua kwamba nipo na fulani na fulani? Jibu hili la Kisona liwafanya wale makamanda waitikie kwa vichwa vyao kukubali, huku Kingarame akionekana kupepesa macho yake kama vile amefumaniwa anafanya kitendo cha ushirikina. Tena hata kwa wale walioko porini lazima watakuwa wanajuana tu, alisema RPC Linga, kisha akamtazama OCFFU Iringa. Hebu OCFFU fanya hiyo kazi mpaka usiku leo, nataka kujua hawa askari wawili walikuwa kundi lipi na kiongozi wao alikuwa ni nani. Alimaliza RPC Iringa na baadaye akatolewa maelezo kuwa mwili wa yule askari upelekwe Njombe. Wa kwanza kuondoka eneo lile alikuwa ni Kisona na askari wake, akifuatiwa na OCCID Luvuma aliyebeba mwili wa PC Erisha. Yani sisi ni wazembe kweli kweli yani. Ona askari wote walivyorudi kwenye magari. Muda wote wenzao ni watano tu na wamezunguka eneo lote ndio wanafanya ulinzi, alisema kwa hasira RPC Linga huku anaingia kwenye magari yao na kuelekea kule kwa wakulima, akiwepo Kingarame ambaye sasa alishagaili kuelekea Makambako sababu tayari aliyekuwa anamfuata ameshamuona. Lazima nifanye jambo kubwa sana ili niwaondoe hawa jamaa huko porini kabla mambo hayajaharibika, aliwaza Kingarame, kisha akatulia kwa sekunde kadhaa alafu akamtazama Okororo. Jioni nahitaji nitafutie sumu kama tuliyompatia Isaya ili tufanye jambo ambalo serikali itaamrisha watu wote watakaosalimika warudishwe mjini na kuiacha hiyo operation. Du, kwa wazo hili la Kingarame hata Okororo alishtuka kidogo. Hapo King utakuwa umefanya jambo la maana sana. Alafu tunaimaliza operation kiulaini kabisa, alisema Okororo akadakia Kingarame. Alafu tunaenda Songea kugawana mzigo, alisema Kingarame kabla hajamjia wazo jingine. Ila inabidi tuwe makini na OCFFU kabla hajagundua kwamba tulikuwa na kina Isaya. Tukiachana na hao tuingie ndani ya poli nene lenye mabonde na miinuko na miti mikubwa sana iliyoambatana na nyasi za wastani. Edgar na Mona Lisa walikuwa wanatembea taratibu kutokana na uchovu waliokuwa nao wakielekea upande wa kusini mashariki. Ni baada ya kutembea kwa masaa zaidi ya 5, na Edgar alikuwa sambamba na Mona Lisa. Alimtazama mwanamke huyu usoni na kumwona akiwa bize kutembea, akatabasamu kidogo ikionyesha kuwa kuna kitu alikuwa anakiwaza kijana huyu, ambaye alishusha macho yake mpaka kwenye kifua cha Mona Lisa na kuyatazama maziwa mazuri ya mwanamke huyu mrembo yalionekana vyema yakiwa yamesimama ndani ya t-shirt alilokuwa amelivaa kwa siku 5. Mbona nitazama hivyo? Aliuliza Mona Lisa huku anatabasamu, lakini Edgar hakujibu zaidi. Alinyosha mkono wake kwenye kifua cha Mona Lisa na kugusa ziwa lililosimama la binti huyu mchumba wa mtu. Ziwa langu zuri eh? Aliuliza Mona Lisa huku anautoa mkono wa Edgar kifuani mwake pasipo kujua kuwa mita chache nyuma yao kuna kundi la polisi linakuja na mbwa waliokuwa wanafuatilia nyayo zao. Nzuri sana, mchumba wako atafaidi sana, alitamka Edgar kwa utani, lakini ilikuwa tofauti kwa Mona Lisa. Kwani unajua kuwa na mchumba? Aliuliza Mona Lisa kwa mshangao, swali ambalo limshtua Edgar kuliko Mona Lisa alivyofikiria. Kwani una mchumba? Aliuliza Edgar kwa mshangao akiwa anasimama macho yake akiwa amekodolea kwa Mona Lisa ambaye naye alisimama kumtazama Edgar akionyesha kuwa amejua kosa alilolifanya. Ndiyo, samahani lakini sijakwambia, alisema Mona Lisa akikwepesha macho yake asitazamane na macho ya Edgar alionekana kuduaa kwa taarifa zile. Walisimama kwa sekunde kadhaa kisha Edgar akaanza kutembea kusogea mbele akifuatwa na Mona Lisa ambaye ni kama aliingiwa na simanzi, akijua swala lile litamuumiza sana Edgar aliyejitoa kiasi kikubwa sana kuokoa maisha yake na yeye mwenyewe kuingia kwenye matatizo ya kuitwa jambazi. Walitembea kwa hatua kadhaa wakiwa kimya kimya na kila mmoja akiwaza la kwake, wakati Edgar akiwaza hivi, sijui ni nani yule niwahi kwa demu mkali kama huyo. Mona naye aliwaza la kwake, sijui kwa nini nimemwambia. Wakati Mona anawaza hayo, alimuona Edgar akimtazama usoni huku anatabasamu.
Lakini wazi tabasamu hili lilikuwa ni la kulazimisha. Mchumba wako mwenyewe ni nani? Aliuliza Edgar, na hapo Monalisa naye akatabasamu, lakini la kulazimisha kama mwenzie. Lakini wakati kina Edgar wanaendelea na maongezi yao, nyuma yao mita kama 400 hivi mbwa walioshikiliwa na polisi walikuwa wanazidi kuongeza kasi ya kutembea na kufanya vurugu, wakitaka waachiwe kwenye kamba zao walizokuwa wamefungwa shingoni. Walikuwa karibu yetu, hebu achia mbwa, alisema kiongozi wa kundi la hawa mbwa SSP Kapwapwa, na wale polisi wakawaachia mbwa wote wanne ambao walianza kutimua mbio kuelekea kusini mashariki, na polisi wenye bunduki zao wakifuata nyuma yao mbio mbio. Japo kila hatua walizidi kuachwa na mbwa walizidi kutokomea mbele huku wanabweka kwa fujo. Wakiwa hawana habari ya mbwa, Edgar alisubiri jibu kutoka Monalisa. Au ni siri yako jina la mchumba wako? Aliuliza Edgar huku akiendelea kutembea taratibu. Hapana, sio siri, hata mwenyewe namjua, ni Erasto Misago. Hapo Edgar akapatwa na mshtuko mkubwa uliompunguza nguvu na kuhisi magoti yake yananyong'onyea, na wakati huo huo akasikia mibweko ya mbwa na ikasikika kwa ukaribu kabisa. Niendelee kusimulia au hapana? Naomba niishie tu hapa. Tukutane katika sehemu ijayo ya msimu wa pili wa simulizi ya Bikira Bibi Harusi. Itakuwa ni sehemu ya 8. Itakuwa ni sehemu ya 8. Ni burudani kweli kweli eh. Basi hamna noma. Tukutane sehemu ya 8, taendelea kukupa burudani zaidi na zaidi. Ni kutokea katika studio za Simulizi Mix Entertainment Studio jijini Dar es Salaam, lakini pia kupitia SMix app. Hakikisha umedownload SMix app na uipate simulizi yote kabisa kupitia application hiyo. Kama unaifuatilia simulizi kupitia YouTube basi umechelewa sana, kwa sababu simulizi inapatikana yote ndani ya SMix app. Tukutane sehemu ya 8. Edgar alifanya nini na hawa mbwa wanaokuja? Na vipi taarifa hizi alizichukuliaje kuwa adui yake wa utotoni aliyemsababishia kumpoteza Monalisa wakiwa wadogo ndio huyu ambaye ndio mchumba Monalisa mwenyewe? No maana nusu. Tukutane sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8.